BMG pamoja daima.
Eneo hili limeshapimwa, linajulikana ukubwa wake ambao jeshi linahitaji, na wananchi niwapongezeni sana kwa kutambua umuhimu wa jeshi kukalia eneo hili. Kwanza, Mwanza italindwa vyema kutoka hapa. Pili, kuna daraja linakuja linahitaji ulinzi, ni daraja la fedha nyingi, lazima lilindwe. Lakini tatu, kuna matukio ya uhalifu katika ziwa mara kadhaa yalikuwa yanatokea. Uwepo wa jeshi utasaidia kupunguza matukio hayo. Kwa hiyo ni kwa faida yetu pia. Tunatambua kwamba wapo watu wanadai kihalali na lazima walipwe fidia zao. Leo nimekuja kukupeni uhakika kwamba wizara yangu baada ya kupima lile eneo, kazi inayofuata ni kufanya uthamini wa mali za wananchi walioko pale. Kazi hiyo tutaitimiza na hatimaye tutalipa fidia kwenu nyote. Ombi langu kwenu ni kama tulivyosubiri muda wote, tuendelee kusubiri wakati zoezi hili linafanyika. Nimekuja na timu ya wizara ambao wanashughulika na masuala ya upimaji na uthamini. Tumeshawaelekeza kwamba tuweke kipaumbele katika kuthamini mali za wananchi hapa, waje wafanye uthamini, tujue ni kiasi gani tulipe fidia. Na bahati nzuri hakuna mgogoro, kwa sababu wananchi walioko pale, idadi ya kaya zilizopo pale zinajulikana, idadi ya majengo yaliyoko pale yanajulikana, idadi ya mashamba ya watu yaliyoko pale yanajulikana. Kwa hivyo ni swala tu la kuangalia kisheria, uthamini ufanyike ili hatimaye tuweze kulipa, jeshi likawie rasmi na nyinyi wananchi muweze kupata haki yenu.
Wote sisi ni mashahidi, ndugu zangu, kweli uongo? Tunapewa ahadi, watu hawatokei. Leo waziri wa ulinzi kasema haujapita hata mwezi, amekuja mwenyewe. Kwa hiyo tunakushukuru sana. Ameeleza mambo ya msingi kwamba anaenda kusimamia zoezi hili likamilike kwa kadri na uharaka utakavyowezekana.
Muda mrefu wananchi hawa wamevumilia sana, na tumekuwa tukiwaambia wawe watulivu wakati serikali ikiendelea kushughulikia maombi yao, na ndio maana ukiwaangalia hata wao hawana shida sana na ile kitu, isipokuwa utaratibu ule ulichelewa.
Tumelia kwa muda wa miaka mingi. Kwa vile sasa umeshafika, basi naomba hili swala ukalikalie kweli vizuri, kama kweli jinsi unavyosema nitalikalia, isiwe tu kwamba nitalikalia halafu tena liwe la muda mrefu tukivumilia. Asante sana.
Mimi kama mkuu wa hiyo idara inayoshughulika na uthamini tutahakikisha haraka sana tunaleta wataalamu ambao watakuja kushirikiana na wataalamu kutoka mkurugenzi ili tuweze kufanya uthamini mapema iwezekanavyo. Sisitizo ni kwamba alichoahidi Mheshimiwa Waziri kitafanyiwa kazi haraka iwezekanavyo. Naamini kabla ya Aprili tungependa huu uthamini huo umekamilika. Ndio, nashukuru sana.
BMG pamoja daima.